Leo tunazungumzia masuala haya ambayo yameweza kukua ni ya corona, na sasa rais hatimaye ameweza kufungua mipaka na watu wameweza kuwa ni watu wenye kuweza kwenda nyumbani, na pia amesema vile vile kutakuwa na kuweza kufunguliwa kwa madhehebu ya maombi ama ukipenda unaweza sema kanisa ama vile vile msikitini, na watu wameweza kufurahia sana. Na mpenzi mtazamaji, wananchi ambao unaona hapa, nilikuwa nishazungumza nao hawa wananchi. Hawa ni wananchi ambao walikuwa wanaenda kwa waganga, alafu baadaye baada ya makanisa, kwa sababu makanisa zilifungwa, walianza kwenda kwa waganga, na ni jambo ambalo limeweza kuwa ni la kushtua na la kushangaza wananchi, kwa sababu madhehebu yalifungwa na sasa wakaanza kwenda kwa waganga, na baadaye wamesikia madhehebu imefunguliwa, wanasema ya kwamba wataweza kurudi makanisani, lakini walikuwa washazoea kwenda kwa waganga. Nikiripoti hapa Nairobi CBD, mimi wenyu Nicky Big Fish. Mtazamaji, tunazungumzia masuala ambayo yalikuwa ni masuala ya corona, na rais hatimaye aliweza kufungua mipaka. Sasa kuna uwezekano wa wewe kuweza kutoka nje ya Nairobi na vile vile pia Mombasani na pia vile sehemu za Mandera na pia Kwale imeweza kufunguliwa, na pia vile vile masaa yamebaki, na wameweza kusema kwamba makanisa, misikiti itakuwa imeweza kufunguliwa, watu watakuwa wanaweza kuenda kuomba, lakini wakiweza kufuata ile utaratibu ambao umeweza kuwekwa na serikali. Na kabla makanisa zifunguliwe, imekuwa ni takriban miezi 4 sasa watu hawajakuwa wakienda kanisani ama vile kwenda katika msikiti. Na wananchi ambao unaona hapa, mpenzi mtazamaji, hawa akina mama nilikuwa nishazungumza nao, walikuwa wanaenda kwa waganga kwa sababu kanisa hazikuwa zimefunguliwa, walikuwa wanaenda kwa waganga, lakini baadaye kanisa ambapo zimefunguliwa sasa wamesema ya kwamba watakuwa wanaenda katika kanisa. Hata nisikie maoni yao.
Waganga.
Mbona kanisa venye zilifungwa mlienda kwa waganga?
Hakuna mtu alienda. Nani alisema?
Umeweza kusikia, ameweza kukubali ya kwamba ameweza kukubali alikwenda kwa mganga, na amesema ya kwamba hata kanisa zikifunguliwa bado ataendelea kuenda. Karibu katika habari zetu za leo, tunaweza kuzungumzia masuala ambayo ni masuala mbalimbali, ni masuala ambayo yamekuwa yakiweza kuwaathiri wananchi, na hii ni mambo ya kuweza kwenda kanisani na pia mipaka kuweza kufungwa. Sasa imeweza kufunguliwa, lakini watu waweze kufata utaratibu ambao umeweza kuwekwa na serikali ili ya iweze kuwa inafuatiliwa vizuri na watu wanaweza kuwa wanaangalia na kuweza kufuatilia zile sheria na taratibu ambazo zimeweza kuwekwa na serikali. Na taratibu hizo ni kama gani? Inasemekana kwamba watu 100 wanafaa kuwa katika kanisa, na pia inasemekana ya kwamba watu wanafaa kuwa kanisa katika saa moja, na vile vile watoto ama wazee wasiende kanisani. Na mpenzi mtazamaji, wananchi ambao unaona hapa nilikuwa nishazungumza nao hawa kabla makanisa ifunguliwe walikuwa wanaenda kwa waganga. Unajua hizi ni takriban miezi 4 kabla kanisa zifunguliwe, walikuwa wanaenda kwa waganga kwa sababu kanisa na misikiti ziliweza kufungwa, na sasa zimeweza kufunguliwa. Nilikuwa nishazungumza nao, wananiambia bado watazidi kwenda kwa waganga kwa sababu walikuwa washazoea. Wacha nisikie maoni yao. Mbona mlienda kwa waganga?
Okay, sisi tulishazoea kuenda kwa waganga venye umesema, kwa sababu sasa venye makanisa zilikuwa zimefungwa, hatukuwa na hiyo nafasi ya kwenda kwenda kanisa.
Ulienda kwa mganga akakuombea nini?
Sasa mganga ni tu hiyo belief, ilikuwa na belief kwa hiyo kitu amekuambia.
Alikuombea nini?
Sasa kutuambia makanisa hawatafunguliwa, hazitafunguliwa.
Aliweza kukuombea nini ukafanikiwa ukienda kwa mganga?
Kazi juu sasa venye corona iliingia, kazi sasa ilifanikiwa.
Kazi imefanikiwa.
Sasa nilikuwa naweza enda
Na mganga
kwa jua kali kidogo kidogo, pata kazi.
kali. Na mganga ambaye umeweza kwenda kwake ni mganga kutoka sehemu gani?
Mganga alikuwa anatoka huko sehemu za Western.
Western. Ala, na ungeweza kuambia nini watu wako nyumbani kuhusu hiyo mambo?
Juu sasa makanisa zimefunguliwa. Mimi sasa juu sitaki wafanye kenye nilikuwa nafanya.
Lakini umefaidika.
Mimi naye nimefaidika.
Bado sikie pia madam. Madam, wewe umeenda kwa mganga mara ngapi?
No, mi sijaenda kwa mganga.
Umeweza kujisikia pale ukiwa nyumbani pia madam ameweza kukubali ya kwamba pia yeye huwa anaenda kwa mganga, na ni jambo ambalo amesema limeweza kumsaidia sana. Hata begi aliyobeba hapo chini ameweza kununua bidhaa za kuuza kwa sababu ya kuweza Kuombewa ama kufanyiwa zile uganga na mambo yake kwa kuwa inaelekea vizuri. Nikiripotia hapa Nairobi CBD, ni mimi wenyu Nicky Big Fish. Yaani unajiuliza kwamba vile ambavyo makanisa ama misikiti zilikuwa zimefungwa kwa muda mrefu, miezi 4, kanisa zijafunguliwa, misikiti haijafunguliwa, sehemu ya kuweza kwenda kufanya sala ama kuweza kuomba zilikuwa zimefungwa. Watu walikuwa wanaenda wapi? Nimeweza kufanya habari za upekuzi na kuweza kuzungumza na wananchi kuhusiana na jambo kama hili, na wananchi ambao unaona hapa, hawa ni wananchi nilikuwa nishazungumza nao kuhusu hilo swala, wananiambia kabla makanisa ifunguliwe ama misikiti, au walikuwa wanaenda kwa waganga. Na ni jambo ambalo ni la kushtua ama la kushangaza, kwa sababu ungeweza kujua ya kwamba ni kitu ambacho wanafanya. Acha nisikie maoni yao. Mbona ulikuwa unaenda kwa mganga?
Kweli ni ukweli kwa sababu ni ukweli kwa sababu ni ukweli kabisa yenye umesema yote ni ukweli, ni ukweli kabisa.
Ni kweli? Ni kweli kabisa. Mbona unaenda huko?
Kwa sababu hakuna otherwise.
Hakuna advice.
Ni hivyo tu.
Ni hivyo tu. Na vipi mkubwa? Vile unaweza ukamuona mkubwa hapa anaweza kufanya ile kitu inaitwa scanning. Ni scanning ambayo unaweza kufanya kwa simu na ni kitu ambayo inajulikana kwa sababu ya kwamba biashara zake zimeweza kwenda mzuri kwa sababu ya kwenda kwa mganga. Nikiripotia hapa Nairobi CBD, ni mimi wenyu Nicky Big Fish. Ushawahi kujiuliza kwamba jinsi ambavyo corona iliweza kuingia katika nchi hii, makanisa yakafungwa, msikiti zikafungwa, sehemu za kufanya maombi ama kupiga sala zikaweza kufungwa, watu walikuwa wanafanya vipi? Na hivi sasa pia rais ameweza kusema kwamba hizo sehemu zinaweza kufunguliwa, lakini wakiweza kufata zile masharti ambayo zimeweza kuwekwa na serikali, na ni masharti kama watu 100 kuingia kanisa, na watoto hawataingia na wazee wataingia. Je, ushawahi jiuliza hizi miezi 4 watu walikuwa wanaenda wapi? Leo nimekuwa nikifanya habari ya upekuzi na imenileta hapa katika Nairobi CBD, mpenzi mtazamaji, na wananchi ambao unaona hapa, hawa ni wananchi ambao baada ya makanisa ama msikiti kufungwa, hawa walikuwa wanaenda kwa waganga, na ni jambo ambalo unaweza kuwa kule nyumbani unashangaa kwamba mbona waliishia kuelekea kwa waganga. Ni kwa sababu wanasema kwamba miezi 4 zilikuwa ni miezi mingi sana, kwa sababu hawakuwa na mahali pa kwenda. Acha nisikie maoni yao. Mkubwa, mbona uliishia kwenda kwa waganga?
Eh? Nilitoka home. Nisai nimetoka home.
Na unaenda kwa waganga kwa nini?
Eh. Eh?
Mbona unaenda kwa waganga?
Huko hakuna watu.
Hakuna otherwise.
Eh.
Mpenzi mtazamaji, unaweza kusikia kwamba pia yeye ameweza kusema alikuwa anafanya jambo kama. Acha nisikie maoni ya mkubwa hapa. Mkubwa, unasema vipi?
Kuhusu nini?
Na mbona umeishia kwenda kwa waganga ukachana na kanisa?
Mimi siendagi kwa waganga. Hapana.
Acha tusikie maoni ya mama huyu.
Mimi siendagi kwa waganga.
Mpenzi mtazamaji, ukisikia ya kwamba umesikia wote wameweza kutoa maoni isipokuwa huyu anajifanya anaongea na simu, na wote wameweza kutoa maoni wakasema ya kwamba wanapenda kwenda kwa waganga na hautawatoa huko, hawatatoka na hakuna kitu wataambiwa, na kama serikali iko na mkono mrefu iwashike waamini. Nikiripotia hapa Nairobi CBD, ni mimi wenyu Nicky Big Fish. Umewahi jiuliza ya kwamba vile makanisa yaliweza kufungwa ama msikiti zikafungwa, mahali pa kuomba ikaweza kufungwa, watu walikuwa kufanya nini kwa miezi 4? Ni takriban miezi 4 sasa tangu mahali pa kuombea ama pa kupiga sala paweze kufungwa, lakini sasa serikali imeweza kutoa taratibu ambazo zitaweza kufuatwa ili sehemu hizo ziweze kufunguliwa, na hii imeweza kunileta katika Nairobi CBD kuweza kuchunguza na kuongea na wananchi kuhusiana na jambo hili. Na mpenzi mtazamaji, wananchi ambao unaona hapa ni wananchi ambao walikuwa tunazungumza nao baada ya makanisa ama msikiti kufungwa, waliamua kuweza kwenda kwa waganga, na ni jambo ambalo wameweza kukataa. Ukiona amefanya mkono ishara ya kuweza kusema kwamba yeye hata wacha kwenda kwa waganga. Nikiripotia hapa Nairobi CBD, ni mimi wenyu Nicky Big Fish. Hujambo mpenzi mtazamaji, karibu katika makala yetu ya leo. Ni mimi mtangazaji wenyu Nicky Big Fish, nikiwa naangalia swala hili la swala la maombi. Ni swala ambalo watu wamekuwa wakifungiwa makanisa, wamefungiwa pia misikiti, hawawezi kuomba kwa miezi 4, lakini sasa serikali imeweza kuzifungua na kutoa taratibu ambazo zitakuwa zinafuatwa ili watu waweze kuingia katika sehemu za maombi. Na nimekuwa nikifanya habari za upekuzi na kuweza kuuliza wananchi nini walikuwa wakifanya kwa hizi miezi 4 zote ambao kanisa ilikuwa imefungwa, na imeweza kunielekeza katika bench hii. Mpenzi mtazamaji, hawa wananchi ambao unaona hapa nilikuwa nishazungumza nao. Kabla ya kanisa kufungwa walikuwa wanaenda kanisani na misikiti, lakini saa hizi baada ya kufungwa sasa Wanaenda kwa waganga, mpenzi mtazamaji, na ni jambo ambalo nilikuwa nishazungumza nao wakakubaliana nalo, wakasema kwamba wameweza kuishia kwenda huko kwa waganga kwa sababu miezi 4 ilikuwa mingi na walikuwa wanataka angalau waweze kufanya maombi. Acha nisikie maoni yao. Mbona mlikuwa mnaenda kwa waganga? Ukisikia anacheka, jamaa anacheka kwa sababu maombi yake imeweza kujibiwa, zile vitu alikuwa ameenda huko kwa waganga zimeweza kufanyika na amefurahia kabisa. Acha nisikie maoni ya mkubwa hapa. Mpenzi mtazamaji, ukiona nyuso zao ni nyuso za furaha, ni nyuso za kuchangamka, ishara ya kwamba wamefurahia yale mambo ambayo wamekuwa wakienda kuombea kule, na yameweza kuwa ni jambo mzuri. Na pia huyo unasikia jamani anajifanya anaongea na simu, ilhali anampigia mganga ili kuweza kumwambia kwamba leo jioni pia ataweza kutokelezea na akuje. Unasikia mzee pia ameweza kufurahia. Angalia mzee bana anacheka jamani, anacheka, anafurahia mpaka hata anatoa kitu kwa mkono, ishara ya kwamba kufurahia kabisa, na ameambiwa apeleke leo kuku nyeusi. Hata ukiangalia katika mkoba. Nikiripotia hapa Nairobi CBD,
Mkristo siendaje kwa maombi kama haya.
ameweza kukubali.
Mwokovu sema mambo ya kuku hiyo, kuongea mambo ya kuku hiyo ni mambo tofauti, sababu mimi ni mwokovu.
Hadi?
So mambo ya waganga mimi si.
Oh. Na kuku?
Kuku ya nini?
Haukuli kuku?
Yesu Kristo.
Haukuli na kuku unakula?
Hiyo ni mambo ingine, sio kwa waganga.
Lakini unakula kuku.
Ni ile nafuga, lakini sio waganga, mimi siendi kwa waganga.
Unakula. Umeweza kusikia kwamba amesema yeye anafuga kuku nyeusi ili aweze wakati ambapo anaitishwa.